Ya taifa jana tumepata sare, lakini Selemani Mwalimu amegeuka kuwa shujaa. Umemuonaje kwanza jinsi?
Mimi nilishawaambia yule mtoto ameshabadilika na hawezi akafananishwa na mchezaji yoyote. Ni mchezaji ambaye ametoka Tanzania ameelekea Wydad Casablanca. Ukiona timu kama kubwa kama Wydad Casablanca, umeelewa, inaenda kumchukua mchezaji kama Suleiman Mwalimu, ina maana kuna kitu amekiona ndani ya Suleiman Mwalimu. Kwa hiyo Suleiman Mwalimu sasa hivi ni mchezaji mkubwa. Sawa, sio kama watu wanavyomchukulia kwa sababu alitoka Fountain Gate basi wakachukulia ni Suleiman Mwalimu yule. Suleiman Mwalimu huyu yani anakupa kitu ambacho anakupa wachezaji wa professional. Yani Simba ina maana wameokota dodo chini ya nini? Chini ya mbuyu. Sio, umeelewa? Kwa sababu ni mchezaji wa ndani lakini anakupa kitu ambacho kinaenda kutolewa na mchezaji wa nini? Wachezaji wa professional. Kwa hiyo Simba tumelamba dodo. Suleiman Mwalimu sio mchezaji wa kawaida. Kwa sababu mastreka wetu wamehangaika lakini mwisho wa siku wameshindwa kuipambania nini? Timu. Suleiman Mwalimu anaingia, sawa, anakwenda anasawazisha nini? Goli. Tena sio goli la kawaida. Ni goli ambayo yuko katikati ya mabeki anaondoka nao, alafu anachagua engo anafanya nini? Anawafunga sawa Congo Republic wale.
Bana, wengi walizungumza na kusema kwamba ametoka timu kubwa amekuja timu ndogo. Unawaambia nini sasa kutokana na ambacho amekionyesha siku jana?
Suleiman Mwalimu hajatoka timu kubwa kuja timu ndogo. Suleiman Mwalimu ametoka kwenye timu ndogo amekuja kwenye timu kubwa. Kwa sababu ukiangalia kwenye renki ya CAF, Simba ni nafasi ya 5, lakini Wydad Casablanca ni nafasi ya 8. Sasa nani mkubwa?
Okay.
Ila kimafanikio, sawa, wale wenzetu wana mafanikio kwa sababu tayari washabeba mataji, si umeelewa, ya Afrika. Lakini ukizungumzia kwenye renki kwa sasa, Simba ni mkubwa kuliko Wydad Casablanca. Na hata katika nini, katika head to head, Simba bado ni mkubwa kuliko Wydad Casablanca. Yaani mechi tulizokutana nao, tumekutana mechi 4, Simba ameshinda mechi 2, Wydad ikashinda mechi 2. Aggregate ya magoli, Simba na magoli 3, Wydad na magoli 2.
Kaja timu kubwa ametoka timu ndogo.
Ametoka timu ndogo amekuja kwenye timu kubwa Simba Sports Club.
Wengine walizungumza na kusema kwamba mchezaji wa mkopo.
Watazungumza mengi, sawa, watazungumza mengi kwa sababu sajili sasa hivi ziko za aina tatu. Unaweza ukanunua, ukakopeshwa au ukafanya nini, ukachukua free agent. Kwa hiyo kama ni mchezaji wa mkopo amekuja Simba kwa mwaka mmoja, umeelewa bwana? Lakini mwisho wa siku Simba bado itabakia kwa nini kwa Simba. Sisi hatuangalii hilo. Tunachoangalia sisi kwamba mchezaji anakuja kutupa nini. Maneno hao watu wazungumze, ndo kawaida yao. Kuna wachezaji wengi Ulaya wakubwa tu wamepelekwa kwa mkopo. Trent Alexander-Arnold ametoka wapi? Liverpool, ameelekea Real Madrid, si kwa mkopo. Akuisaidia Real Madrid mpaka wakamzuia na wamemnunua sasa hivi. Si umeelewa eh? Wachezaji wengi wanaenda kwa mkopo sehemu, lakini wanaenda kufanya vitu vilivyokuwa bora.
Wengi walisema labda kwa mkopo kiwango chake kwa maana kwamba amefeli kule aliko kwa Wydad. Unadhani kweli amefeli Wydad ndio maana amekuja Msimbazi?
Hajafeli mikataba ya Suleiman Mwalimu. Yeye mwenyewe amevutiwa kucheza na Simba kwa sababu anahitaji kwenda mbele zaidi. Umeelewa? Anahitaji kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo kwa sababu anataka kucheza klabu bingwa na Wydad Casablanca anaenda kucheza shirikisho. Kwa hiyo wewe unavyoona hapa, hata kama wewe ndo mchezaji kucheza shirikisho na klabu bingwa unachagua timu gani? Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana akaamua aombe aletwe kwa nini? Aletwe kwa mkopo. Lakini Suleiman Mwalimu hajafeli kwa sababu hata mechi na Manchester City amecheza Suleiman Mwalimu kwenye kombe la dunia. Ina maana hao wengine walikuwa wapi? Kombe la dunia amecheza na jina lake limeonekana, na ndo mchezaji pekee anayecheza katika ligi ya Tanzania wawili, yeye na Neo Maema, ambao wametoka kwenye kombe la dunia wamekuja nini kucheza ligi ya Tanzania.
Maana tuhamie upande wa pili, tumemwona Clatous Chota Chama aliyekuwahi kuwa mchezaji wenu ametimkia Singida.
Ameenda Singida. Ile nilishawaambia kwamba hili ndo anguko la Chama linaanzia hapa. Baada ya kutoka Simba kuelekea Yanga, anguko la Chama linaanzia pale. Nilishawaambia mchezaji yoyote akitoka Simba, umeelewa, na shughuli yake imefanya nini, imekwisha, status yake lazima ishuke, kwa sababu Simba ni timu inayokuza CV. Kuna baadhi ya timu kazi yao ni kudondosha CV. Tayari Yanga wameshamchukua Chama, wamemdondosha. Lakini Chama wakati anakuja Simba, anatokea Power Dynamo. Hata viewers wake walikuwa ni 1,000 kama na 200 hivi. Lakini amekuja Simba ameondoka na watu milioni 1 pointi kadhaa. Si umeelewa? Kwa hiyo na Simba imemtengeneza Chama, imemkuza Chama kia dunia nzima, Afrika nzima wanamjua Chama ni nani. Mpaka Sevilla wanamjua Chama ni nani. Lakini mwisho wa siku ameondoka Simba, ameenda Yanga. Ameshaharibu kila kitu. Tayari ametoka Yanga ameelekea wapi? Wamemwacha, ameelekea wapi? Ameelekea Singida. Kwa hiyo Yanga hawakuwa na lengo la kumtumia Chama, isipokuwa walikuwa wanataka wamharibie maisha yake. Na hichi ndo nachokiona kitakachoenda kutokea kwa nani? Kwa Israeli Mwenda pamoja na Tshabalala.
Tunaweza tukasema hili ni anguko la Chama.
Hili ni anguko la Chama. Kwa sababu kwa umri aliokuwa nao hawezi akajitafuta tena arudi kule alikotoka. Ni mchezaji ambaye tayari ameshafika kwenye maximum peak. Sio, umeelewa? Huyu tunasema Ni super potential, umeelewa? Huyu ni super potential nini player ambaye grafu yake tayari ishafika katika maximum. Kwa hiyo grafu yake sasa hivi ina retarded, inashuka. Kwa hiyo hawezi tena kujitafuta na akarudi katika ile piki aliyokuwa nayo Simba.
Bora angeendelea kubaki
Bora angeendelea kubaki Simba, angetunza heshima yake, status yake ingebakia pale pale.
na tungemwaga kwa heshima.
Tungemwaga kwa heshima, angekaa kwenye benchi la ufundi kama kina Mputu, kina Mchawi Kala, basi wapo kwenye benchi la ufundi ya tipu ya Nglabedi Mazembe. Ndio wachezaji wakubwa wanavyostahili, wala waliofanya makubwa wanastahili waishi katika mtindo huo.
Bana, tuzungumze pia kuhusiana na Ali Salim. Simba Sports Club umempa mkono wa kwaheri kijana wetu.
Ali Salim ameshindwa kuitetea nafasi yake. Ameshindwa kuipambania namba.
Na alikuwa na nafasi nzuri ya
Umeelewa? Na alikuwa nafasi nzuri ya kupambania. Simba wameonyesha jitihada kubwa kwake. Hapaswi kuwalaumu viongozi wa Simba wala wanachama na mashabiki wa Simba na mashabiki wa pira, hawapaswi kuilaumu Simba. Ali Salim alipewa mechi za dabi mbili. Ali Salim amepewa mechi ya robo finali na Wydad Casablanca. Ali Salim amepewa robo finali ya African Football League mbele ya rais wa FIFA yuko juu, lakini ameshindwa kuipambania nini? Kuipambania namba. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo ameshindwa kuipambania nini? Kuipambania namba. Kwa hiyo huwezi kuwalaumu Simba.
pengine Yakubu Suleiman tunaweza tukasema kwamba atamchallenge Musa Pimpin Kamara.
Na that's why tumemleta pale kwa sababu yule ni Tanzania wani atakuja kumchallenge Kamara. Ili Kamara awe bora zaidi, lazima apate mtu ambaye anaweza akaja akamchallenge. Lakini kina Ali Salim, Hussein Abel wameshindwa kumchallenge Kamara.
Wanasema mchezaji akija Simba basi kiwango chake huwa kinashuka. Kwa mfano hawa wanaokuja sasa wanaonekana wako moto, lakini baada ya muda mfupi wanashuka.
Kiwango cha Kibu Denis kimeshuka, kimepanda.
Kipa amepanda.
Kiwango cha Israeli Mwenda kilishuka, kimepanda. Kwa hiyo wao wenyewe ndio wanaoshindwa kupambania nini namba. Simba ni timu ambayo inatengeneza wachezaji na wanakuwa wakubwa.
Kwa hiyo tutegemee makubwa kutokana kwa
Tutegemee makubwa ni kutoka. Yaani sasa hivi kutakuwa hakuna tofauti. Kamara hata akiumia, umeelewa bwana, akikaa bwana Yakuba, goli la Tanzania linakuwa katika mikono salama. Jana wewe mwenyewe umeshuhudia. Na hata kwenye chani umeshuhudia ni golikipa ambaye anajielewa. 8 yake inafanana na Kamara. Hata footwork kidogo amezidiwa footwork na Kamara. Lakini pindi tayari ameshakuja kwenye nani benchi la ufundi la Simba, anakutana na makocha wakubwa. Alipotoka kule makocha hauwezi kufananisha na makocha wa Simba. Kwa hiyo amekuja amekutana na benchi la ufundi bora, atarekebishwa kila kitu, nadhani atakuwa bora. Na Kamara akifanya masiala anaweza akaja kufanya nini? Akaja kupokwa namba na Yakubu.
bwana. Tumekutana leo hapa Mwembe Yanga. Kuna jambo kubwa kweli kweli, unakutana na mpinzani wako Shabani Mpira Pesa. Mmejiandaje wana Simba?
Sisi tumejiandaa vizuri hapa. Tuko hapa katika viwanja vya Mwembe Yanga, sawa, katika kucheza nini? Katika kucheza bonanza letu ambalo linaitwa Tembo Kadi, sawa, matawi nini? Matawi bonanza. Hii yote kuelekea katika ufunguzi wa msimu, sawa, Simba Day ya 25 20 ngapi? 26. Tawi letu limepangwa kukutana na tawi la Mpira Pesa, bwana Shabani mchawi. Kila mtu hakuna asiyemjua kwamba Shabani ni mchawi. Kwa hiyo leo atapambana na wachawi wenzie. Na sisi hapa tuna Uchebe mzee wa dua. Kwa hiyo sisi wazee wa dua, wao ni wachawi. Kwa hiyo tutaona kivumbi hapa leo.
Mmejipanga lakini kuchukua milioni 2?
Sisi tumejipanga kuchukua milioni 2, imewekwa milioni 2, lazima tuchukue milioni 2. Shabani leo ana cha kutufanya. Shabani leo lazima tumgaragaze hapa.
Wachezaji wamo?
Wachezaji wapo, tuna timu bora. Umeona kama huyu anakuja kuloga hapa, lakini mimi ninaamini kabisa fanya nini? Aniwezi. Kwa hiyo kikubwa sisi leo tumekuja hapa, tumekuja kufanya nini? Kupambana. Na kikubwa watu wanatakiwa wafahamu. Umeelewa? Watu wanatakiwa wafahamu. Umeelewa bwana? Tunapotoka kwenye Simba Day tunakuwa kama na wiki moja mbele. Tunaenda kwenye pambano letu la nini? La Mafia Boxing. Umeelewa bwana? Knockout ya mama hii. Tunakumbuka kwamba mama sasa hivi anazunguka kwenye kampeni. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kuendelea kumfanyia nini? Kumfanyia kampeni. Kwa hiyo watu wote tuje kwenye viwanja vya Posta tarehe 27 katika kuja kufanya nini? Kuangalia Twaha Kiduku anafanya nini? Asamele Mawele South Africa yule anafanya nini? Mikanda takriban 7 inaenda kugombaniwa na mabondia wakubwa wanakuja kufanya nini kutoka nchi za nje. Na zote ni international nini? International boxing.
Shukrani sana.
Asante sana.